Hakuna kiumbe chochote kitakuzuru tena hapa. Bado mapambano ni mazito. Kennedy, kimbia! Nenda Kennedy, nenda! Nenda! Mimi ndiye Malkia Ashura. Hamniwezi.
Anita, kwanza niseme asante kwa kuweza kuitikia wito wangu na kuweza kufika hapa na kwa kuja kwa haraka kiasi hiki. Sikutegemea kama unaweza ukaja hapa muda huu, ila jambo kubwa kati ya yote, ningependa kutanguliza neno la msamaha, uweze kunisamehe kwa yale nililotenda, maana nimelifanya kosa kubwa sana ambalo hata sistahili kusamehewa, na kila napokuja kukumbuka kuwa nipo kwenye uhusiano, moyo wangu unaumia sana na najihisi kuumia sana tu. Ni kweli kuna mwanamke nimempa ujauzito. Kweli nitamani kukuambia toka muda mrefu sana, lakini nilihofia, niliona kuwa upendo wetu utakuja kuingia doa na hatutaendelea kwenye uhusiano kabisa. Hivyo niliogopa labda utakuja kuniacha na kuondoka. Ndio maana nilisita kukuambia Anita.
Yaani tangu mwanzo nilishakaa nikajua, na ndio maana nilikuwa nakaa na kuita na kuuliza, lakini ukawa unanificha Basha.
Jambo hilo mimi sijakusudia. Ilifika hadi hatua aliniwekea dawa kwenye juisi, na aliyefanya mambo yote haya ni shemeji yangu mimi.
Nini?
Ndiyo, shemeji yangu ndo kafanya hivyo.
Kennedy, kilichokuleta hapa nimeshakitambua. Una mahusiano na jini. Hili jini limetoka ujinini kuja duniani kwa ajili yako. Limetumwa kuja kukuchukua. Ila tu cha kushukuru Mungu, nyota yako ni kali na ameifuata pia nyota yako. Na nyota yako wewe inapendwa na majini na hata mizimu. Hivyo basi, tangulia, mizimu itakusimamia. Na huyo mwanamke hayuko tayari kukuua, yuko upande wako. Na hicho kidani ulichokivaa ndio kinga yako na ndio silaha yako. Usikivue na wala usimpe mtu yoyote. Unaweza ukaenda.
Hivi hichi nachokisikia ni kweli au naota?
Anita, ni kweli na wala hata sikudanganyi.
Yote ulionifanyia mimi nasema sawa, ndio imeshatokea, umefanya, Lakini kiukweli Basha, umenikosea sana. Umenikosea sana Basha. Sawa, hayo yote yametokea. Vipi kuhusu mimi?
Anita, mwenzio bado mimi nakupenda na bado mimi nakuhitaji. Sipo tayari kuweza kukupoteza. Ndio maana nimetumia muda huu kuweza kuongea na wewe ili uweze kunielewa na tuweze kuendelea katika uhusiano wetu. Naomba usiniache Anita.
Sawa Basha, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Lakini vipi kuhusu mtoto wako?
Ni kweli mimi ndo nimepeana ujauzito, lakini yule pale ni shemeji yangu mimi na ni mke wa kakaangu mimi. Hivyo mtoto yule bado tu atabaki anatambulika kuwa ni mtoto wa kakaangu na wala sio wa kwangu mimi, kwa maana yule pale ni mke wake na sio mke wangu mimi.
Lakini vipi pia kuhusu kaka yako? Kwa hiyo mtakuwa mnakaa na kuendelea kumficha siku zote hizi?
Hapana Anita, kakaangu mimi tayari alishajua, anajua kila kitu kabisa. Sio kwamba ni siri, ni jambo ambalo familia nzima imeshatambua hivyo. Anita, nakupenda sana Anita, please usiniache.
Basha, kwa kuwa umekuwa mwazi kwangu, basi sina budi kusema kwamba nimekusamehe na bado nakupenda Basha.
Nimefurahi sana kuweza kusikia hivyo. Najua kwa sikutegemea kama unaweza ukanielewa kiasi hicho na kunisamehe kirahisi sana, lakini kwa kuwa ndani yako bado kuna upendo na kwa kuwa kweli tunapendana kwa dhati, hakika nimeshukuru sana na nimefurahia sana kwa kunisamehe.
Asante na wewe pia kwa kuwa mwazi kwangu, ila usirudie tena.
Usijali, siwezi nikarudia swala kama hilo tena na tena, na kuahidi kweli.
Unaniahidi?
Ndiyo Anita.
Samahani, labda nimeliongea vibaya. Nahitaji msamaha wako mama.
Nitakusamehe ila kwa sharti hili moja.
Niko tayari mama.
Achana na mwanangu Kennedy. Ukimuacha mwanangu awe huru nitakusamehe. Tofauti na hapo usitegemee msamaha kutoka kwangu.
Mama, mama,
Mama nini kaka? Achana na huyo, ni jini, atakuja akuue kaka yangu.
nimeshaongea mengi, nimewasikiliza. Na mimi naomba mnisikilize. Ni kweli una haki zote za kuongea, una haki zote za kukataa, na sio jambo rahisi mzazi wa mtu kukubali mwanaye akae na jini. Lakini mama, vitu vingine vina sababu.
Kuna sababu gani hapo ya msingi?
Ni sababu ipi hiyo?
Ninaishi kwa sababu ya huyu binti. Ni kweli walitumwa kuja kunichukua, lakini yeye ndo alisitisha hiyo mpango.
Bila kuishi na Anita huwezi kuwa hai duniani.
Ndiyo dada, ghafla tu naweza nikapotea. Kubali niendelee kuishi na huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo ngao yangu mimi, yeye ndo anayenilinda mama.
Wewe mbona wa ajabu sana? Wewe mwanamke, nisikilize kwa makini. Naomba umwache mwanangu. Rudi huko ujinini. Wapo wengine huko, majini wenzio, sijui wakina nani, nenda ukaolewe huko, niachie mwanangu. Kuna ulazima gani wa wewe kuolewa na mwanangu? Au wewe kwa lazima gani ipo wewe umuoe huyu? Hakuna wanawake wengine? Mbona hamnielewi jamani?
Mama, niko chini ya miguu yako. Wewe ni kama mama yangu. Halafu binadamu na majini wote tumeumbwa na Mungu. Nyinyi binadamu mmeumbwa kwa udongo, sisi majini tumeumbwa kwa moto. Lakini miongoni mwenu nyinyi binadamu kuna binadamu wabaya sana. Watu wanachinjana, watu wanaumizana, watu wanarogana, watu wanatesana. Nyinyi miongoni mwenu binadamu. Halikadhalika majini, kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Mama, nampenda sana Kennedy. Sina lengo baya. Tulitumwa majini watatu kwa ajili ya kuja kumchukua Kennedy. Na kwa nini tumeacha sehemu zote, tumeacha nyumba zote, tumeacha koo zote, tumekuja kwenye koo yenu? Kizazi na kizazi, mababu zenu, kulikuwa kuna kitu, kulikuwa kuna uchifu ndani yake. Kile kitu ambacho kilikuwepo kwenye ukoo wenu, vyote vimekuja kwa huyu kijana wenu. Nyota yake ikaonekana kwetu. Kwa hiyo tukawa tumekaa, tukawa tunamhitaji huyu jini kwa ajili ya shughuli zetu, tumtoe kafara kwa ajili ya shughuli zetu. Sikupaswa kuyaongea haya mama, sikupaswa kutoa hii siri, lakini nampenda sana.
Hivi mama, upo tayari mimi kufa?
Na ndio maana nakutetea muda wote kupitia huyu mwanamke. Sihitaji kukupoteza.
Mama, naomba unijibu swali. Upo tayari mimi nife?
Sipo tayari wewe ufe.
Basi kama upo tayari mimi nife, kubali niendelee kuishi na mama.
Mwanangu, sisi hatuna tatizo. Karibu sana katika familia yetu. Kikubwa hapa amani na upendo. Mtamsikiza baba yenu atakachokiongea. Sawa?
Kwa kweli mwanzo tulikuchukia sana na tukakuchukulia wewe kama tule tu binti ambato tuna tabia mbaya tunatojiuza. Tukawa tunawaza ni ujasiri gani huu binti kuja kutuambia eti nataka mtoto wenu anioe. Lakini kwa wakati tunapokwenda tumekaa tukagundua kwamba wewe kumbe ndio binti ambaye ulitakiwa kuolewa kwenye familia yetu, familia ya mzee Mchele mwanakitundu fiyo mwizukulu pala papu wa kung'wa champandino. Mungu mwema sana.
Asante baba kwa kunikaribisha. Na mi pia nilikuwa natamani sana kuwa miongoni mwa familia hii. Nashukuru Mungu hicho kitu kimewezekana. Niwaahidi tu nitampenda mume wangu mtarajiwa. Nitaishi naye kwa amani na upendo pia.
Uwe na amani kabisa. Na tena nakuahidi kwamba yale mang'ombe ambayo nilikuwa nakwenda kumpa baba Sandra, sasa nampelekea baba yako na mama yako. Mwanangu, kikubwa tu cha kuzingatia yale maneno aliyosema mama yenu kwamba muishi kwa upendo, kwa sababu maisha ya ndoa ni upendo.
Mimi niseme tu nashukuru. Nashukuru sana sana kumpokea mwanamke wangu.
Na nashukuru kitu kingine kwamba familia yangu sasa hivi ina furaha. Kiukweli mwenyewe moyo wangu ulikuwa unakereketwa sana kwamba ningerudi mjini na mwenzangu alafu familia yangu haina furaha. Kiukweli ni jambo ambalo lilikuwa linanipa wakati mgumu sana. Lakini sasa hivi furaha ipo, hata hayo ndoa tukija tukaifunga na tukaondoka mjini, familia ina furaha. Kiukweli ni jambo ambalo mimi nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mama, nafikiri nimeongea vya kutosha. Mmemuona mkamwana wenu. Sisi kuna sehemu tunataka twende.
Wapi tena sasa?
Mama, kuna jambo tunaenda kulimaliza, lakini ni siri, utajua siku nyingine.
Kaka, na mimi nataka kwenda huko mnakwenda.
Wapi?
Si huko mnakwenda?
Wewe unajua tunaenda kufanya nini?
Mimi sio kujua mimi kufanya, mimi nafuata wifi yangu.
We mtoko ni watu wawili.
Baba Chris. Si unaona?
Unajua mwanzo huwezi ukajua, kuna mambo mengine huwa yamejificha. Huwezi ukaona kule nyuma ya sufuria kwamba huu ni moto kiasi gani umechoma mpaka haya maji yanarukaruka huku ndani. Kumbe tulikuwa tunapoteza kafaraja hapa
Maana ulikuwa unawaka, ulikuwa mkali, unaona mtoto. Kwa kweli ni jambo jema.
kabisa. Yeah.
Amani iwe nawe, Malkia mtukufu Salma.
Sina shida na salamu yako. Niambie. Maana umekuwa kimya. Tatizo ni nini?
Amna mama.
Hakuna. Kipi kilikuleta duniani?
Mama, ni kwa ajili ya kuja kumchukua Kennedy na kuondoka naye ili twende tukakamilishe. Lakini mama, siwezi kumzuru Kennedy mama. Kennedy. Nampenda
Pumbavu. Nampenda sana. Nilikutuma uje kupendana na wanadamu. Sasa nisikilize. Nakupa siku hizi mbili. Umlete Kennedy akiwa hai au akiwa mfu. Mbali na hivyo, hapo ndo utajua mimi ni mama yako. Shenzi.
mama. Mama, nampenda sana kiasi kwamba nashindwa kujizuilia kwake. Nisamehe kwa kutokutii amri yako, ila siwezi kumuoa, siwezi kumleta kwako. Najua kitachoendelea baada ya hapo mama.
Na kingine, nataka uniletee kile kidani.
Mama, hapana mama. Mama, usifanye hivyo.
Nimempa Kennedy zawadi ya jini. Ile ndo ngao yake mama. Mapenzi yangu kwake au na yeye mapenzi yake kwangu. Zawadi yangu ni hiyo kwake pia mama.
Nataka kushindana na mimi eh? Sasa umeuasha. Kama unataka kuendelea na huyo Kennedy wako, labda mimi sio mama niliyekuzaa. Kama nilikuzaa mimi, basi utarudi, na kama sijakuzaa mimi, utaona.
Yeah. Lakini sio sawa. Sio sawa mama. Usitumie mamlaka yako kama malkia mama. Usitumie mamlaka kama mama. Nina haki pia na mimi mama.
Fikaje hapa?
Umeota nini?
Nimeota nimekimbizwa. Anataka kuniua.
Hiyo ndo sababu niko hapa. Kwenye vita ya kimwili hawezi kukupata kwa sababu una zawadi ya jini, lakini kwenye vita ya kiroho mapambano ni mazito, lakini hawakuwezi. Nitapambana zaidi kwa ajili yako Kennedy. Ubaki salama.
Mambo. Uko sawa?
Ndio.
Kweli? Safari ya wapi?
Mimi naenda shamba.
Shamba. Kendi, kuna ulazima wewe kwenda shamba leo?
Ilikuwa ni ratiba tu ya kwenda shamba.
Oh. Kama hakuna ulazima leo, naomba usiende shamba. Naomba uendelee na majukumu yako madogo madogo hapa nyumbani. Lakini kuhusu shamba, naomba usiende shamba leo. Hakuna tatizo. Na hata kama lipo, wewe halikuhusu. Ni baina yangu mimi. Nakuomba kama hakuna ulazima kwenda shamba leo, usiende shamba. Okay. Shida ni kitu wapi? Hazina iko wapi? Zawadi yangu iko wapi?
Pole pole.
Kennedy, Kennedy, Kennedy. Nilikwambia nini Kennedy? Macho yangu yanaona usivyoviona, masikio yangu yanasikia usivyovisikia. Hii ni zawadi ya jini. Hii ni hazina yako. Hii ni ngome yako. Hii ni silaha yako. Hivyo kukaa mbali na hii ni kujitafutia matatizo. Hupaswi kutua shingoni. Nadhani umenielewa. Kufanya hivyo ni hatari kwako. Najua usivyovijua. Nisikilize ninachokuambia.